Your Excellency, kimeche kelechin kongoi amu banda nekainyo Nandi. Ako kong'ete inyo Nandi kelechini kongoi boisionik tugul kongonwech ak kemoche kelechin kongoi amu
William Ruto na vibaraka zake wamekuwa heckled, embarrassed, live on camera pale Nandi County, Kapsabet Town. When I look at the video where the governor of Nandi was addressing the crowd, Governor Sang, and the crowd decided they were not going to listen to William Ruto's governor. And Sang was humiliated badly. As if that is not enough, when the Nandi women rep was given a chance to address the crowd, the same thing happened. As the crowd chanted, "One term, one term."
Your Excellency, kimeche kelechin kongoi amu banda nekainyo Nandi. Ako kong'ete inyo Nandi kelechini kongoi boisionik tugul kongonwech. Ak kemoche kelechin kongoi. Ko ki serikalitab county keboisiei tuan eng ng'alekab ortinwek chebo town ak boisionik chebo emoni. So ameche alechin Your Excellency, kimite kibagenge sikekweri boisionik koba tai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Okaso. Ameche atebenak kiy. Biik che kwee chito eng kurayat ko ng'o? Ngalen kame kebire kura ra. Ko chito komokeni tun kebire kura komo. So ameche omuite kidogo. Haya. Ara ngaocheng mutai simakokonye viongozi kobwa. Haya, niko hapa na mbunge wetu.
Kapsabet hoye! Kapsabet hoye! President wetu ni fire, si fire? President ni fire, si fire? Harambee! Harambee! Two term, two term, two term.
Mwalimu, pigeni makofi. Mi Arap Serem.
The same thing that I've always said in this channel. Wale vibaraka za William Ruto wako UDA, wako taabani. They're going to face the consequence of the people. Kumbe kama Mount Kenya region pia hawataki hii watu vibaraka za William Ruto, kumbe hata Nandi County, Rift Valley wanasema no to William Ruto. Nadhani ni Western peke yake wako na shida na William Ruto na vibaraka wake. Kumbe hata Nandi County. Na hii vibaraka za William Ruto, these are the same same individuals squandering public resources. No one should even question them. You will be told, if you dare, you face the wrath of their goons. Most of the time you've seen Cherargei trying to inject and of course going against the governor. Sometimes you could see even a pull and push in between Cherargei and Governor Sang. But again, they have always said that Cherargei ni mwendawazimu. Though I usually don't agree with some issues of Cherargei. But towards fighting hard to ensure the resources that has been disbursed from the national government is doing what it is intended to do, then I don't have any problem with Cherargei. So these are individuals who are like, they are being defended by William Ruto. They are being defended by William Ruto.
And again, William Ruto atatembea na wao bumper to bumper. Mkiambiwa, si mnaona anafanya kazi. Sasa wananchi wanauliza, ni kazi gani hiyo hii watu wanatufanyia? Ni kazi gani hiyo hawa watu wanatufanyia? Tumeangalia tuone. Na kama ni kufanya kazi, wakipewa 10 bob, wanakuja wanafanya kazi ya shilingi 9 bob, wanapotea nayo. Wakipewa milioni 1, wanakuja wanafanya kazi ya 100,000, 900,000, 900,000 wanapotea nayo. Kama ni 1 billion, wanakuja wanafanya kazi ya 100 million, 900 million wanapotea nayo. Kama ni kazi ya 1 billion ama 2 billion, you find hawa watu wanapita na pesa kadhaa kidogo ndio mnaonekana. No wonder, look at even the governor of Nakuru County, Susan Kihika. Look at the expensive and luxurious hotels amejenga. Lakini some projects in Nakuru iko problem. The same to this governor of Nandi County. In fact, we are being told he's the youngest governor. Is he still the youngest governor? Na anamaliza term yake mbili. Na tunaambiwa kwamba anataka kurudi kuwa senator. Sijui mara anataka kuwa MP. So kupora mali ijawatosha. Kupora mali ijawatosha. And that is why today the people of Kapsabet, Nandi County, wameamua nayo nayo. Hakuna kubembelezana kwa mlima. Hakuna. Labda kwa mteremko. Mlima wamepelekwa. So we are being told that even walikuwa wamepanga rallies kadhaa pale Kapsabet. But ilienda against their plan. William Ruto was embarrassed kama his close allies are being heckled. Na ndio maana niliwaambia bigger percentage of these members of parliament, the governors who are seeking their re-elections, it is going to be trouble. Because you will be shocked if Kenyans will decide otherwise. I'm telling you, Kenyans can decide otherwise. Angalia hata MPs wa Mount Kenya region wa UDA, angalia governors wao. Though kuna governor wawili at least I can prefer awarudishwe. Kama Irungu Kang'ata at least, hata kama wanaiba at least you can testify. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi, at least I can say at least, hata kama kuna uwizi hapa na pale, at least I can testify.